Na mimi nataka kutoa rai kwa vyombo vya dola, wowote ambao wanatengeneza taarifa za kupotosha kuhusu chanjo ya polio na kuhusu chanjo nyingine, wawachukulie hatua bila kusita. Sisi wote hapa tumechanjwa kila aina ya chanjo, na ndio maana tupo hapa, tumepata alhamdulillah, tumeolewa, tumepata watoto, watoto wetu wanasoma vizuri. Kwa hiyo hiyo chanjo leo ituue kwa sababu gani? Mzungu akitaka kutuua sisi, si anatuua tu siku moja. Kwa hiyo baada ya kusema haya, ndugu zangu, nitoe rai pia kwa wananchi wote kutoamini taarifa zozote za upotoshaji kuhusiana na huduma za chanjo, hususan chanjo ya polio. Tunataraji kuwachanja watoto 10,295,316.
Mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Waziri, unazo halmashauri 8, na kwenye tukio hili tutakuwa na idadi ya jumla ya vijiji na mitaa 822 na watoto wenye umri kuanzia siku 0 mpaka 59 watakaochanjwa mkoa wa Dodoma ni 479,156 kimkoa. Lakini sisi kama mkoa tumeandaa maeneo yatakayotolewa chanjo, na mkoa wa Dodoma tulipokea dozi 551,000, na maeneo ambayo vituo vitakavyotumika kwenye chanjo mkoa wa Dodoma tumepokea vituo 1151. Kwa hiyo sisi kama mkoa tumejiandaa vizuri, na mganga wetu wa mkoa na timu yake wamejipanga vizuri sana.
Naitwa Dr. Beatrice Mutayoba, mkurugenzi idara ya kinga, Wizara ya Afya. Kampeni hii inafanyika kwa nchi zote zinazozunguka nchi ya Malawi. Zinafanyika Tanzania, Malawi yenyewe, nchi ya Zambia, Namibia, pamoja na Msumbiji. Kwa hiyo sio Tanzania tu ambao tunafanya kampeni hii. Hii kampeni inafanyika kwa nchi zile ambazo zimezunguka zile nchi ambazo zimepata mlipuko, ambao kwanza ilikuwa ni Malawi, na leo shirika la Afya Duniani wamethibitisha kwamba ni na Mozambiki, Msumbiji nao wamepata mlipuko huu.